Mfahamu mtoto wa kipekee aliyeweza kuzaliwa na akafa akarudi mara 14. Huyu si mwingine, anaitwa Dalai Lama, kiongozi wa Tibet aliyekufa na kurudi mara 14. Siku moja niliwahi kujiuliza kwamba mtu akifa anaenda wapi? Ni swali ambalo lilikuwa kubwa, ambalo liliumiza sana akili yangu na ubongo wangu. Ufikiri wangu uliganda, lakini baadaye nikaja kuamini kwamba inawezekana mimi nikafa leo nikazaliwa katika tafsiri nyingine, lakini kwa imani yangu, sio kwa imani yako. Anyway, sasa ngoja nikupe historia hii ambayo pia itakufanya wewe uweze kufahamu mambo mengi yanayoendelea huko katika dunia ya pili. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mtu huyu dunia inamfahamu kama Dalai Lama wa 14, kiongozi mkuu wa nchi iitwayo Tibet, lakini pia kiongozi huyu ni kiongozi mashuhuri zaidi wa imani ya Kibudha, kama ilivyo kwa Baba Mtakatifu Papa kwa upande wa Wakristo ama Ayatollah Khomeini kwa upande wa Waislamu. Dalai Lama pia ni mtaalamu wa masuala ya electronics. Hata hivyo, cha ajabu alipewa madaraka hayo mnamo mwaka 1938 akiwa na umri wa miaka 3 pekee. Ilikuwaje? Ndilo swali ambalo unajiuliza sana. Historia tamu iko hivi kwamba mnamo mwaka 1937 akiwa ana umri wa miaka 2, kuna wageni watatu walifika nyumbani kwao na kuomba hifadhi Tenzini. Alimfuata mmoja kati ya wageni wale na kuvuta kitu ambacho kipo kama mfano wa rozali hivi katika shingo yake. Akasema, ya kwangu hii. Yule mgeni alishtuka, akamuuliza, unajua mimi ni nani? Mtoto yule akajibu, wewe ni Lobsang Sewang wa hekaluni. Kumbe wale hawakuwa ni wageni wa kawaida, walikuwa ni watawa kutoka hekaluni. Kumbe kwa miaka 2 watawa hawa wamekuwa wakizunguka maeneo mbalimbali vijijini Tibet kumtafuta mtoto huyu waliyempata leo. Katika imani ya Kibudha, mtu akifa huzaliwa tena. Endelea kuwa nami, nitakufafanulia kiuzuri zaidi kwamba mtu akifa anazaliwa tena kivipi. Dhana hii ipo na itaendelea kuwepo miaka na miaka. Sasa wageni hawa waliweza kuamini kabisa kwamba mwenzao aliyekuwa anaitwa Thubten aliyefariki mwaka 1933 ndiye huyu amezaliwa kama Tenzin, yuko mbele yao kama mtoto wa miaka 2, ambapo huyo Thubten alikuwa ni Dalai Lama wa 13 na hapa walikuwa wamempata Dalai Lama wa 14. Kikawaida huyu Dalai Lama akishagundulika hupelekwa hekaluni na kupewa heshima zote akiwa na umri huo huo, lakini pia analetewa walimu mbalimbali kutoka katika kila fani ambayo itamwezesha kuwa kiongozi mkuu wa nchi ya Tibet. Hapa ndipo Dalai Lama alipoweza kujifunza electronics, hata kuwa na uelewa mkubwa sana kwenye masuala ya kiuongozi, hata kuweza kutunukiwa nishai ya Nobel ya amani mwaka 1989. Sasa Wabudha wanaamini kwa dhati kabisa kwamba huyu Dalai Lama ambaye mnamuona leo ndiye yule yule Gendun Drupa, Dalai Lama wa kwanza aliyezaliwa mwaka 1391 na kufa mwaka 1474, amekuwa akizaliwa na kurudi mara 14. Sasa hii kuzaliwa tena ambayo wazungu wanaita reincarnation, katika imani ya Kibudha, binadamu anapofariki kuna mambo matatu yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, mtu huyu kama sio mtakatifu vya kutosha, yani kama bado anayapenda sana mambo ya ulimwengu, basi mtu huyo atazaliwa tena duniani. Utakapofika wakati wa roho kuachana na mwili, roho ya mtu huyu itaingia kwenye mwili wa kiumbe ambacho kitazaliwa upya katika historia ya dunia ijayo. Hivyo asilimia kubwa sana ya sisi binadamu tumekuwa tukizaliwa na kufa na kuzaliwa tena tena na tena kutokana na tamaa zetu za mwili na kuupenda sana ulimwengu huu. Jambo la pili, kama mtu amefikia hatua ya juu ya kujitambua, kwa lugha nyingine tunasema amepata enlightenment, basi mtu huyo anaitwa Buddha. Maana yake ikitokea mtu huyo akafariki, basi roho yake haitarudi duniani, hatazaliwa tena, roho yake itaingia Nirvana. Nirvana ni nini? Nirvana haina tafsiri ya moja kwa moja, lakini tunaweza kusema kwamba roho yako inakwenda kuchanganyika na ile roho kuu kama ambavyo Uchukue maji ya kwenye kikombe ukayatie kwenye bahari yachanganyikane yawe kitu kimoja. Na jambo la tatu, mtu anaweza kuwa amefikia hatua ya juu kabisa ya kujitambua kiasi kwamba akatakiwa asizaliwe tena duniani, lakini kutokana na huruma alionayo kwa viumbe wengine anaamua kwa makusudi kuzaliwa tena duniani kwa ajili ya kuwasaidia watu, ambapo mtu wa hivyo anaitwa Bodhisattva. Hivyo Dalai Lama anaangukia kwenye kundi hili la tatu. Ni mtu safi, anakufa akitakiwa kwenda Nirvana, lakini kwa makusudi amekuwa akirudi kuwasaidia watu wake wa huko Tibet. Sasa timu ya taifa ya Uingereza iliwahi kuwa na kocha aitwaye Glenn Hoddle ambaye alikuwa ni muumini wa imani ya Kibudha. Siku moja tarehe 30 Januari ya mwaka 1999 alitoa maoni kama mahojiano na vyombo vya habari, akasema, nyinyi wachezaji mna bahati, mmezaliwa na viungo timamu na akili za wastani, lakini kuna wenzenu wengine kwa sababu ya madhambi yao ya maisha waliopitia wamezaliwa na ulemavu wa aina mbalimbali. Watu walilalamika maoni hayo ya kocha huyo na kusababisha chama cha soka cha Uingereza kumsimamisha kazi kocha huyo kwa sababu ya kuwabagua walemavu. Lakini kimsingi watu wenye imani za Kibudha huwa wanaamini kwamba unapozaliwa unabeba yale matendo ya kimaisha yako yaliyoweza kupita. Kama ulikuwa ni mtu mwovu, basi unaweza kuzaliwa kama mtu fukara ama mlemavu. Hata hivyo, hupaswi kumcheka kilema, kwa vile hata wewe hujui, pengine lisali moja lijalo unaweza kugongwa na gari ukapata ulemavu kwa sababu ya madhambi gani uliweza kuyafanya katika maisha yako yaliyoweza kupita. Ni conception tu, lakini kimsingi wa Budha huwaonea huruma sana walemavu na kuweza kuwasaidia. Lakini pia kuna andiko fulani katika Biblia Takatifu linaloashiria imani ya kuzaliwa tena kwa mara ya pili, ambapo wanasema pale watu wanapomshangaa mara tatu, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kuwa Yohana Mbatizaji ni Eliya. Hiyo ipo katika Marko 9:13. Unaweza ukasoma pia Mathayo 11:13 na 14. Pia unaweza ukasoma Mathayo 17:12 na 13. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kukufungulia kiufupi tu kuhusiana na historia ya Dalai Lama, kiongozi wa Tibet aliyekufa na kurudi mara 14. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.